Milton Lupa ni afisa mtendaji mkuu wa Wakala wa Taifa ya Hifadhi ya Chakula NFRA. Mimi nimeambatana na Mheshimiwa Waziri katika ziara yake ya mikoa yenye uzalishaji mkubwa wa nyanda za juu kusini. Tumejionea uzalishaji mwaka huu ni mkubwa na mazao kwa kweli yako vizuri. Na kikubwa ambacho watu wametuambia ni kwamba hizi mbolea za ruzuku kwa kiasi kikubwa kimewahamasisha kwa ajili ya kununua na kupanua ulimaji na mashamba yao. Kwa hiyo tunategemea kwamba kama mvua zitaendelea hivi tutakuwa na chakula kingi sana. Lakini kwa upande wangu wa taasisi yangu NFRA, sisi tuko tayari na Mheshimiwa Waziri ameshatuelekeza kwamba mwaka huu baada ya mavuno au baada ya mazao kauka tuwahi kununua mapema na tuweze kutoa bei nzuri kwa wakulima kwa ajili ya ili wakulima waweze kupata pesa kwa ajili ya kununulia mbolea mapema kwa ajili ya msimu unaofuata. Hivi sasa wakala unaendelea na jukumu lake la msingi kusambaza chakula katika halmashauri mbalimbali ambazo zimekumbwa na upungufu wa chakula na mpaka sasa hivi tunasambaza chakula kwa zaidi ya halmashauri 80 na tunaendelea, na nataka niwahakikishie wananchi kwamba serikali kupitia NFRA tuna chakula cha kutosha ambacho tuna uwezo wa kutuvusha katika mwaka huu mpaka msimu mwingine na hata miaka miwili mitatu tuna chakula cha kutosha. Kwa hiyo ndio wito wangu, isipokuwa tumeelekezwa na Mheshimiwa Waziri kwamba kila tunapokutana na wananchi hasa wakulima wenye mazao ya chakula tuwasisitizie kwamba kabla hawajaenda kuuza waangalie ni chakula gani kinaweza kikawatosha, then hicho chakula wakihifadhi, then kinachobaki kingine wanaweza kuuza. Kwa hivyo nawashauri na wananchi kwa ujumla kwamba na chakula mtenge chakula ambacho kinaweza kutumika kwa level ya familia, na kingine kinachobaki unaweza kukiuza kwa ajili ya kupata pesa kwa ajili ya kuendesha maisha ya kawaida.
Neema Ayubu, natokea mtaa wa CCM msikitini. Kwa hiyo kuhusu mbolea, tutakapoipata kipindi tumevuna mavuno inakuja kutusaidia, yani inakuwa tayari tumeshaipata mapema, tumehifadhi. Hata kipindi cha kilimo tunapokuja kwanza kulima tunakuwa tuna uhakika mbolea tumeshaiweka ndani, inakuwa haina tabu.